Kwanza ni nini? Uchumi. Yesu alijaribiwa na shetani. Jaribu la kwanza ni nini? Uchumi. Kwa hiyo wewe ukikaa kiuchumi tu hakuna atakaye kudharau kwenye familia.
Yes.
Nani anakupigia simu dada? Nani kwenye familia yenu? Nani? Nani ananyanyua mkono? Mama mdogo unaendeleaje? Nani? Nani? Nijibu, nani? Nani anakuheshimu wewe mjini hapa? Nani? Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe yawe yawe mkate. Ukibadilisha mawe kuwa mkate tu, naamini wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anamjaribu Yesu uchumi. Kanisa la leo limepigwa kwenye nini? Uchumi. Waumini ni masikini, waumini hawana maisha. Tunajiangalia sisi tu. Ndio maana tumetengeneza njia za kujiprotect kimaisha, za kuwanyonya watu wetu. Mara umetengeneza kikorombwezo hiki, mara umetengeneza kikoromborezo hiki, mara umempa mtu peni ya upako, mara miwani ya upako, mara kiatu sijui kutoa moja kati. Kuna mmoja kaja na mafunguo, Mungu kamwambia eti mafunguo yameanguka puu kutoka kwa mbinguni. Yani Mungu atengeneze mafunguo mbinguni amwangushie nabii duniani. Yanauzwa $300. Tunatengeneza makorombwezo hayo kwa nini? Tumekosa majibu ya kuwapa waumini wetu. Kwa ili tuzichukue hela zao, tuwadanganye sasa kwamba hiki utakuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri kwa kitambaa. Mimi IPM ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Lazima nikwambie kuna kanuni za mtu kuwa tajiri.
Yeah.